1 Corinthians chapter 2 verses 9.
Wakorintho wa kwanza mlango wake wa pili.
Are you there? 1 Corinthians chapter 2 verses 9.
Umefika?
The Bible says, "No eye has seen."
Biblia inasema kwamba katika mlango wa 9, lakini kama yasemavyo maandiko matakatifu, mambo ambayo jicho halijapata kuona wala sikio kusikia.
Well, this morning I want to speak to us
Asubuhi ya leo ningependa kunena kwetu
about you have no idea.
kwamba hauna ufahamu,
You have no idea what God has for you.
haujui ni nini Mungu amekupangia.
Your parents have no idea what God has for you.
Wazazi wako hawajui Mungu amekupangia nini.
Your teachers have no idea what God has for you.
Walimu wako hawajui nini Mungu amekupangia.
You have no idea yourself what God has for you.
Na wala wewe mwenyewe haufahamu ni nini Mungu amekupangia.
You have no idea at all.
Hauna ufahamu.
I've realized that many of us are living in sickness.
Najua nimejua kwamba wengi wetu tunaishi katika magonjwa.
I've discovered that many of us are living hopeless lives.
Nimegundua wengi wetu tunaishi maisha yasiyo matumaini.
I've discovered that many of us are living a discouraged life.
Nimegundua wengi wetu tunaishi maisha ambayo ni ya kushushwa moyo.
I've discovered that many of us are living a very terrible life,
Wengi wetu wanaishi maisha ambayo sio mazuri.
living a struggling life.
Wanaishi maisha ya kung'ang'ana.
Many of us are living a life that God has not intended for them to live.
Wengi wanaishi maisha ambayo Mungu hawatarajii kuishi.
Many of us are living in rejection.
Wengi wanaishi katika maisha ambayo wamekataliwa.
They can't just accept themselves, probably because of the condition they are in,
Hawezi kujikubali kwa sababu pengine ya zile hali walimo ndani,
probably because of where they come from,
pengine mahali walipotoka,
probably because of where they're living right now, probably because of the families they are coming from.
pengine mahali wanapokaa, pengine kutoka jamii ambayo wametoka.
And so they are living in rejection,
Hivyo wanaishi katika wakati wa kukataliwa, yaani wao hawajipendi.
living in denial. I've discovered that there are so many people who are sick in their bodies.
Nimegundua kuna watu wengi ambao ni wagonjwa katika miili yao.
You'll see them walking around.
Utaona wakitembea,
You'll see them on the buses, riding on the buses.
utaona wakiwa kwenye basi,
You'll see them walking on the streets of Nairobi,
utaona watembea katika barabara za Nairobi,
dressed on a suit, dressed very nicely and very smart.
wamevaa suti mzuri, wamevaa sawasawa kabisa,
But deep down in their hearts, they are sick